Mwache. Mwache. Tulia kwanza. Nishike nitamuumiza yule. Mimi nitamuumiza. Nishike mimi nitamuumiza. Haji kumesha wapi basi kulofisana. Mwenda kanipunguza ndevu kwanza zile. Tulia. Mwache huyo. Mwache bwana wewe. Tembea. Achana, achana, achana. Tembea huko. Watakuwa na ziki ajabu. Tembea huko babu, kanipunguza ule kule. Nakwambia sikuogopi. Tulia. Wewe. Acheni ukonyewe. Tulia.
Mnatuharibia kijiwe hapa.
Sasa mimi namtamani muda mrefu kweli.
Sawa, lakini sasa sio hapa.
Mimi namuona yule hapa
Na yeye anasema nakuweza, wewe unasema unamuweza.
Nisikilize nikwambie, nisikilize. Nisikilize mpendwa, nisikilize. Huu baba mlioanzisha huu. Itakuwa ni
Hatima ya ubaya ni ubaya, ubaya, ubaya.
Last card hapa tunacheza. 4 4 1 4. Alalai kopa. Ah, shangazi hapo.
Jamani, mbona umeanza na karata mbaya?
Ah, hii lamba. Ni moja sina, hata namba 6 sina.
Nakwambia hapa ngoja ni wakimbizi hapa.
Mbona wachungulia kwangu?
Shangazi Anakupiga chabo.
Umezianika?
Piga hata chabo.
Mpiga chabo.
Ah, cheza shangazi. Afadhali kaka cheza.
Ah, mimi nilambisha.
Shangazi hapo.
Shangazi lamba hapo kama
Mbona unaanza kuogopa? Mbona unaogopa? Usiogope. Kila unakula tu. Sita hizo.
Blaza, habari yako bwana?
Safi bwana, vipi?
Salama, kwema?
Kwema.
Ndio.
Hatuonani.
Ndugu yangu mishemishe mingi. Na kuona ndo unaingia kwenye mishemishe.
Hapana, mimi naelekea nyumbani.
Samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Hivi yule mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa, okay. Ines, yule mdogo wangu.
Yule mdada niliyemkuta kule kadondoka nikamleta nyumbani kwako.
Bwana, kwa kifupi hali yake ilichange, kwa hiyo nimemsafisha nimempeleka nyumbani kwake.
Okay, anaendeleaje kwa sasa?
Anaendelea vizuri.
Sawa sawa. Da, basi jambo jema kaka. Pole sana.
Tumeshapoa bwana. Karibu nyumbani.
Asante sana. Mishemishe mingi. Lakini ipo siku nitakuja.
Basi asante.
Haya, shukrani.
Mimi naelekea nyumbani.
Haya, asante sana.
Naona mapambano yanaendelea.
Hatima ya ubaya ni ubaya, ubaya.
Action answer.
Eh bwana, bosi bwana, anko mwenyewe nilikwambia ndo huyu.
Ndio. Ah.
Ndugu yangu bwana, wa damu kabisa na wa faida.
Sasa
Hana tatizo lolote.
kabisa.
Huyu hapa bwana, ongea naye.
Sawa.
Eh.
Bwana kwema?
Safi kaka, vipi?
Safi za kazi.
Safi ndugu yangu.
Ndio. Mimi bwana huyu Abduli ni kijana mtaani kwetu. Unaona, nimeona pikipiki nikaa namtafuta kweli.
Sawa.
Leo kama bahati mbaya, bahati nzuri nimekutana naye, nikamwambia bwana mimi na pikipiki mpya ndo kabidhi. Mbona hii imechoka? Akaniambia bwana hii bado mwezi mmoja na mkataba, lakini ana kaka yake anaitwa Anko Madevuoj.
Ndio mimi kaka.
Ndio. Sasa mimi na pikipiki mpya tu. Ameniambia wewe hauna shida. Je, utaiweza?
Ah, kaka, pikipiki mimi naendesha. Sawa. Kwa hiyo siwezi kuongea maneno mengi sana. Nipe pikipiki tufanye kazi kaka.
Basi imeisha. Kesho jioni njoo uje uchukue pikipiki na ukabidhi. Ila mdhamana atakuwa ni huyu hapa Abdul. Sababu kaniambia wewe hauna shida.
Kaka, mimi sina shida kabisa.
Ila bwana kwenye hela mimi ni mtata ndugu yangu.
Kaka, mimi nilijua kusoma na pikipiki upate pesa.
Ndio. Mimi hesabu yangu ikosa mimi unakula chuma cha kichwa.
Mimi niseme tu asante sana, cha msingi niachie namba yako ya simu.
Basi imeisha, Abdul atakupa hapo.
Au tutachukua huko.
Utachukua Abdul kila kitu.
Basi sawa, asante sana bosi. Asante sana.
Basi sawa, hamna shida, mimi natoka.
Haya, asante sana.
Abdul, asante sana.
Sawa bwana.
Mheshimiwa. Basi poa.
Baridi kaka. Poa penyewe karibu.
Ama ndo mapoa poa.
Poa. Sasa Abduli, mimi naelekea.
Basi sawa, si tupo bwana.
Si mimi nilikuwa naenda hivi.
Tuna sawa, si tuna ganga ganga bwana.
Oya. Oa. Mimi naenda zangu. Dua kaka. Ah, poa basi mwana.
Hatima ya ubaya ni ubaya, ubaya.
Shangazi yangu.
Bye.
Habari. Shangazi.
Bye.
Unakumbuka kuna muda nilienda kuokota kuni?
Eh.
Basi nilikutana na mkaka. Huyu mkaka aliniuliza, mamako mdogo anaendeleaje? Unanielewa?
Mm.
Lakini nimeshindwa kumpa majibu kwa sababu simjui.
Mm.
Nikajiuliza huyu mamangu mdogo kamjuaje? Na kajuaje kama mamangu mdogo anaumwa? Sijui anaitwa. Kuna jina alitajia anaitwa Masa na nani?
Masatu eh?
Huyo huyo. Huyo huyo ndo alioniuliza.
Ah. Huyo mkaka sio mbaya, ni mtu mzuri tu. Mama yako mdogo alivyoanguka kule, yeye ndo aliyembeba kumleta hapa nyumbani.
Kumbe
Hana shida kabisa.
basi mimi nimeshindwa kumpa majibu kwa sababu simjui.
Ah, sawa, hana shida.
Ah, basi mimi nataka kunywa chai sasa hivi, sipo?
Ah, eh, ipo.
Ah. Nipe na kikombe kidogo dogo hicho.
Ah,
Sukari ipo jikoni?
ipo huko huko nenda.
Na chupa ya chai?
Ipo huko huko.
Ah, sawa.
Ah, mke wangu huyo.
Mm.
Niambie.
Oh.
Ah, bana. Sasa
Mm.
na jambo zuri mke wangu.
Mm.
Bwana, sasa hivi kutokana na hali kazi za ujenzi zimekuwa ngumu kupatikana.
Eh.
Kwa sasa hivi kuna bosi nimeongea naye. Anataka kunipa pikipiki. Maana yake niwe boda boda.
Mm.
Na nilivyoongea naye kuanzia kesho kutwa naweza nikaanza kazi.
Mm.
Hivyo tu mke wangu.
Mm. Vizuri lakini mume wangu. Ni sawa tu, jambo jema kupata kazi kwanza.
Mara kinyonge sasa.
Ah, amna, basi tu sijanyongea, niko poa.
Eh, natakiwa ufurahie mume wangu umepata pikipiki, boda boda, nini nini.
Ah, yaani nashukuru kwanza Mungu kwa kupata kazi.
Basi poa.
Mm.
Nilikuwa nakwambia tu hivyo mke wangu kwa sababu unajua kila hatua anazopitia mafanikio ya mwanaume, mwanamke yuko nyuma.
Mm.
Na mimi kila hatua anayofanya lazima nikushirikishe.
Kweli.
Jambo lolote lazima nikushirikishe. Mke wangu kuna moja mbili tatu. Nikishapata baraka zako, na mimi ndo nafanikiwa.
Mm. Basi jambo jema.
Haya bwana.
Ah ah, ndio umeshiba?
Hata hayo.
Wewe, lakini chakula chote hiki.
Chenyewe nimechelewa kunywa.
Sio tabia nzuri. Basi.
Na mimi nimeshiba.
Tutakula jioni.
Hatima ya ubaya ni ubaya, ubaya.
Nakusikiza mjomba.
Na mjomba. Afu wewe dada nao na mambo mengi. Mara miwa, mara TV. Wewe unanitia aibu wewe.
Wewe kule nyumbani TV ipo?
Sasa nyumbani nani kwanza hapo tusikilizane
Kule kuna taa za kukodi za 600 zile.
Tuna mambo ya msingi hapa.
Mwacha angalie, kwani shida nini jamani mjomba, mbona hivyo?
Hawa mjomba msikia.
Tabia mbaya.
Shangaza mjua.
Na kwani ana shida gani?
Ana ulevi mbaya wewe.
Haya mjomba.
Wewe tena.
Naona umeniambia una maongezi na mimi. Hebu niambie niwahi kwenda kwenye shughuli. Unajua sisi tunahangaika mjini hapa.
Ni kweli mjomba.
Huko mjini hatulimi mjomba.
Cha kwanza mjomba, kilichotukalisha hapa bwana mjomba, mimi naona muda umewadia. Muda wa kuondoka mjomba umewadia. Si unajua tena sasa hivi mwezi wa 10 watu watakuwa kandae ndae mashamba, mvua zinapodondoka tu tuanze kilimo.
Sasa mjomba, mbona mapema? Mbona wewe hivyo?
Hamna. Hamna, sio mapema mjomba. Muda. Si unajua watu wa shamba tunaandaga mazingira mapema. Kuna visiki, kuna miba miba, kwa hiyo atakuwa andae mapema mazingira. Kwa hiyo inapofikia wakati wa kilimo mambo yote yanakuwa yamekaa hapa.
Sawa mjomba, lakini sasa utaondokaje hata zawadi?
Naam.
Yani hatujaandaa zawadi yoyote hata kuwapelekea jamani. Unaenda hivi hivi mikono mitupu jamani.
Kweli ila nao jambo la msingi uzungumza shangazi.
Tutakuwa subiri subiri kidogo kwanza, hata tutafute hata tujizawadi hivi. Angalau nao wakafurahi nyumbani.
Vitenge.
Okay, sawa basi kama ni hivyo tuangalize siku mbili tatu kama itawezekana tupate chochote, mimi nitaondoka. Mjomba, unasemaje?
Mimi mjomba sipo mbali sana na shangazi yako.
Naam.
Ila mimi nachokuomba nivumilie wiki hizi.
Wiki mbili.
Jumatatu hii na Jumatatu ijayo.
Ina maana siku 14.
Hii nifunga chochote kifurushi ili ukienda nyumbani najua kule kwa ndugu yako. Sio kwenda hivi mikono mitupu.
Sawa mjomba. Sawa.
Hivyo
Hamna shida mjomba, hii wiki mbili hizo nitazivumilia.
Kweli
Najua wiki mbili sio mbali. Siku 14.
Tunashukuru kweli kwa kukubali kubaki.
Vipi mdogo wako unaenda naye?
Huyu mdogo wangu sasa itabidi abaki kwanza. Kwa sababu nimeongea nao ameniambia inabidi niende kwanza mimi. Kwa sababu mimi sijua tena mimi ndo mtoto wa kiume inabidi nikasimamie mipango yote. Huwa akibaki sio mbaya. Atakuja kwa wakati wake. Nataka kumsaidia saidia shangazi hapa kazi ndogo ndogo.
Bora abaki wewe. Awa analiwaza liwaza hapa nyumbani.
Mpaka ushamba unitoke ndo nitarudi kijijini.
Sema muangalie kijeuri huyu.
Jamani, mbona siku ngapi hizi nimekaa naye mimi naona hana hata jeuri.
Kaanza tena, kaanza.
Si nipo mie.
Kwa kwamba ukiondoka wewe atabadilika.
Labda mimi niongezee tu hapo.
Unaweza kama
Mjomba. Huku unabaki sio?
Nabaki.
Sije kesho tuone nimemkumbuka kaka sijui mama.
Sikumbuke hata kidogo. Kule
Hamna.
Basi hamna shida.
unaenda kushika mijembe muda wote.
Mwache abaki bana.
Maji ya mbali ya kisima.
Anachekelea.
Basi mimi nimo ndani sasa.
Sawa, sawa mjomba, hamna shida.
Sawa. Jiandae baadaye nikupeleke saloni na nywele zenyewe zitakuwa zimekubali.
Wewe tena siku zote nakwambia nipeleke nipeleke hadi manywele
Ukienda msalimie yule Hadija huyo.
Leo
yamekuwa hivi.
Nitamsalimia.
utakupeleka bwana. Mimi nimo ndani.
Mwambie sirudi, yaani mpaka
Nitaenda msalimia.
Basi haya sawa.
mwakani.
Sawa.
Hatima ya ubaya ni ubaya, ubaya, ubaya.
Oa. Wewe nini kuna nini kwani? Kuna nini kwani? Kuna nini?
Mimi nimemkuta hapa kalala.
Shangazi.
Hebu
Ngoja kwanza, ngoja nimpigie mjomba simu.
tumnyanyue kwanza tumpeleke pale.
Ngoja kwanza nimpigie simu mjomba.
Shangazi. Shangazi, nini kimekukuta eh? Shangazi.
Pepele pepele hapo, ngoja nampigia simu mjomba sasa hivi hapo. Shangazi. Mjomba. Ah, mjomba bwana, shangazi hapa tumetoka nje hapa tunakuta kadondoka hapa, sijajua kilichomkuta ni nini. Kadondoka chini hapa, cha kufanya nini, angalia bajaji hapo njoo nayo. Haya, haya mjomba, poa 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 mjomba, poa.
Tumbebe tumpeleke pale.
Ah.
Mbebe.
Ngoja ni